Ndio.
Mtumishi wa Mungu Special Prophet, kuna ushuhuda wa ajabu hapa.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Anasema siku moja alipokuwa kazini kwake, kuna mtu mmoja alikuja akamwagiza kuna bidhaa moja akachukue mahali.
Ehe. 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 Ehe.
Anasema alipotoka aliacha simu yake pale mezani, na yule mteja alipokuja pale alipoona amechelewa akaondoka.
Ehe. Ehe.
Lakini aliporudi tena baadaye yule mteja akarudi.
Ehe.
Lakini wakati ule sasa alipokuwa ameacha ile simu yake, kuna kibaka alipita akachukua simu yake pale mezani.
Ehe.
Sasa yule mteja aliporudi akasema kwamba ile bidhaa yangu umeshaniletea? Akasema ndio, nimekuletea hii hapa, lakini kuna simu yangu iliacha hapa mezani, umeiona?
Ehe.
Akasema mimi sijaiona wala sijaichukua.
Ehe.
Lakini anasema wakati huo sasa amekaa mpaka jioni, wakati anafunga biashara yake, ndio akarudi sasa yule kibaka ambaye alipita wakati ule ambapo ametoka, akasema dada, samahani kidogo, usiniitie mwizi, lakini kuna simu nilichukua hapa, lakini wakati naitumia nikaona kuna profile iko hapa juu.
Ehe.
Sasa huyu mtu ni nani? Kwa sababu alikuwa anasema kwamba mtu sio mganga kweli, amepeleka kwa watu zaidi ya watano, anaambia huyu mtu ni hatari, rudisha simu ya watu utakufa. Kila anayempelekea anaambia huyu mtu ni hatari, rudisha simu ya watu utakufa. Kwa ile hofu na mashaka alipokuwa akiogopa, ikabidi arudi pale dukani alipoenda kuichukua ile simu, akamwambia dada, nimekuletea simu yako kwa usalama kabisa, sitaki shida, lakini usinitie tu mwizi, naomba huyu mtu sitaki ugomvi naye, nimekurudishia simu yako. Anasema mshukuru Mungu, usalama wa simu yake umekuwa mkubwa na simu yake imerejeshwa.
Mpe Yesu makofi yenye nguvu zaidi.
Amen.
Karibu.
Shalom kanisa. Kuna siku nilikuwa kazini, mteja akaja akaniambia una kitu fulani, nikamwambia sina. Nikamwambia ila naweza nikakupatia. Akaniambia nenda kaniletee. Nikaenda kumletea, nikawa nimesahau simu yangu mezani. Baada ya kusahau nimerudi, nikaja nikakuta mteja hayupo. Nimerudi, nimekuja nikakuta mteja hayupo na simu hamna. Nikawa nauliza majirani waliokuwa tuko nao pale, wakaniambia mimi sijaona simu yoyote mbona.
Ehe.
Sasa nimepiga simu na kupiga simu inaita lakini haipokelewi. Piga simu haipokelewi. Sasa yule mteja akarudi akaniambia umeniletea nilichokuagiza? Nikamwambia ndio. Akaniambia ila nikamwambia kuna simu niliacha hapa mezani, mbona sijaikuta na nilikuacha wewe? Akaniambia mimi sister sijachukua simu yako.
Mhm.
Mimi yule mtu kweli sikuwa na wasiwasi naye. Nikamuuzia bidhaa yake akaondoka. Baada ya muda, wakati nafunga kazi, akatokea huyo kibaka akaja.
Wakati ulikuwa ni saa ngapi wakati unamhudumia yule mteja?
Ilikuwa kama saa 7 saa 8 baba.
Okay, wakati unafunga kazi ilikuwa saa ngapi?
Wakati nafunga kazi ilikuwa kwenye inaenda saa 1 hivi.
Saa 1.
Ndio baba.
Ehe.
Sasa yule kibaka akaja akaniambia sister, au ulioweka hapa kwenye simu ni nani?
Kabla ya kukwambia alikwambia usinitie mwizi, uliniambia.
Aliniambia alisema sister, mimi nimekuja kwa amani bwana, naomba usiniitie mwizi. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Akaniambia kwani hao ulioweka hapa kwenye simu ni wakina nani? Nikamwambia simu gani? Nikamwambia wewe ndio umechukua simu yangu. Akaniambia ndio, ndio maana nimekuambia naomba, nimekuja kwa amani, naomba usiniitie mwizi.
Ehe.
Nikamwambia hebu nione hiyo simu. Akaniletea. Akaniambia huyu jamaa huyu ni nani? Maana nimeweka simu ya nimeweka nani picha ya mama ya mtoto na mama. Nikamwambia hao ni wazazi wangu wa kiroho. Akaniambia lakini huyu jamaa huyu ameshakuaga mganga. Nikamwambia hamna. Akaniambia huyu jamaa sio mtu wa kawaida kabisa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwamba yani yeye akibaga simu, cha kwanza anatoa laini, anaing'ata, anang'ata au anaitupa. Lakini ya kwangu anakuambia yani hakuwa na wazo ya kutoa laini au ya kuflash. Akaniambia kwamba aisee, nimeshazunguka kwa watu zaidi ya 5. Wameniambia nirudishe simu, huyu mtu ni hatari sana. Huyu jamaa hafai. Yaani huyu jamaa, nikamwambia huyu ndo anaitwa Nabii Frank.
Ngoja. Ngoja, wakati anakwambia ilikuwaje watu wakaiona picha hiyo, ilikuwaje?
Akaniambia
Alikuwa anakwambiaje? Yaani ilikuwaje watu wakaiona picha?
maana mimi baba nimenani hivi.
Ah, kumbe umeiweka hivi.
Ndio baba.
Kwa akisha hiyo watu akishaiona tu hivi wanamwambiaje?
Akamwambia huyu mtu asirudishe simu, huyu mtu ni hatari huyu. Huyu mtu hafai.
Aha. Huyu mtu hafai.
Huyu mtu hafai. Huyu jamaa.
Ngoja, wanamwambiaje?
Huyu mtu ni hatari, rudisha simu ulikotoa baba. Rudisha haraka sana. Sasa ndo akaniambia sister, huyu jamaa huyu. Ni hatari.
Huyu ndo anaitwa Nabii Frank. Nikamwambia yeye, akaniambia huyu jamaa namsikiaga, lakini huyu jamaa alishakuwaga mganga huyu, so bure. Tukawa tumeachana tu kwa amani, sikumuitia mwizi wala nini.
Simu yako karudishiwa kirahisi, kirahisi, kirahisi.
Ndio baba. Kirahisi, kirahisi.
Kama Bwana aishivyo, upako ulioko kwenye hii madhabahu ukalinde vitu vyako kwa jina la Yesu. Ukalinde vitu vyako kwa jina la Yesu. Hautaibiwa vitu vyako, na atakayeiba akutane na nguvu iliyoko kwenye hii madhabahu.